Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Sheikhani Mzee na hii ni Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Lakini nikukumbushe, kama wewe ni mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi Jumamosi leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aonya figisu uchaguzi CCM. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika busara za mbeba Kinana umakamu CCM, aeleza mikakati ya kuimarisha demokrasia. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi, mgogoro wa Ukraine usiwe kisingizio kupandisha bei. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika TEA kutumia bilioni 8.6 kuboresha miundombinu shule 151. Habari ni katika ukurasa wa 3. Polisi ya nasa genge la wapora pikipiki mjamzito anayelengesha. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu Jumamosi leo, habari iliyopewa kipaumbele nondo nne za Kinana baada ya kuchaguliwa makamu mwenyekiti CCM, asisitiza haki demokrasia, huku akiweka wazi mambo yatakayokiimarisha Chama cha Mapinduzi. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika madhara kwa watoto kupandishwa pikipiki. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tiketi mitandaoni za zua tafrani. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Mwananchi Jumamosi limeandika Simba Chawene anavyopenya kila mabadiliko. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kinana, demokrasia ianze ndani ya CCM, ahidi kutenda haki, anika alivyoteta na Samia kabla ya uteuzi, aonya ukabila, ukanda, udini, Makamba wa Sira, Mrema waliamsha. Habari ni katika ukurasa wa pili, ukurasa wa 3 na ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Nipashe limeandika wizara hii kala moto, miaka 60, mawaziri 24. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbaroni kwa tuhuma za kujitengenezea tukio ujambazi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Yaliyomo Nipashe limeandika sababu za Mangula kung'atuka uongozi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe limeandika mama asakwa kwa tuhuma za kumzalisha binti yake kitu chenye ncha kali. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Busquets ana ndoto Messi kurejea Barcelona. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Katika michezo pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe limeandika Yanga yatangaza mapambano. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ajivunia mafanikio ya CCM, asema ametekeleza kwa kiwango kikubwa ahadi zake, anika jinsi alivyoboresha maslahi ya watendaji 100%. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mkutano mkuu CCM usipime. Habari ni katika ukurasa wa 7. Kinana kuanza na mambo matatu. Habari ni katika ukurasa wa 3. Mzee Makamba aichambua safu imara ndani ya CCM. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Membe atoboa siri kutimkia upinzani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hata nakala yako ya gazeti Uhuru ikiwa na taarifa mbalimbali kuhusu mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Kinana kuanza na demokrasia haki, asema wanachama wakichagua hakuna wa kupinga, ahidi kupambana na udini, ukabila na ukanda. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mzee Makamba amtaka kusamehe yaliyopita. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Mangula akabidhi mafaili walioanza rafu uchaguzi 2025. Operation anwani za makazi yafikia 67%. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. 909 walioacha shule kwa sababu mbalimbali warejea. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumamosi ya leo. Habari iliyopewa kipaumbele ni KKKT ngoma mbichi, maaskofu wa mkana katibu mkuu wasema Mwaikali hajavuliwa uaskofu, askofu apokewa kifalme Mbeya, apigilia msumari hajang'oka na hang'oki. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia Raia Mwema limeandika Kinana aanza kwa kishindo, ataja mambo matatu atakayoanza nayo, afichua Samia alivyomuita Ikulu. Makamba awaombea msamaha waliomnanga yeye na Kinana. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Mtanzania aishie Canada kuwekeza kwenye barabara, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika bingwa kuogelea azolewa na mtu, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mo Dewji aongeza mzuka Simba Sports Club, habari ni katika ukurasa wa 20. Pata nakala yako ya gazeti Raia Mwema ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Raia Mwema. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika haijawahi kutokea, Mgosi aonyesha wachezaji style ya Senegal, Mo aongeza mzuka kambini. Mchezo ni saa 4 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Ulinzi utakuwa wa aina yake kwenye mchezo huo. 2021 Simba ikifika robo fainali mabingwa Afrika. Usafiri daladala, usafiri maalum wawekwa usiku, watu 35,000 idadi ya mashabiki wanaoruhusiwa katika mchezo huo. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Mayele gumzo Dodoma, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwanaspoti likiandika Zahera awapa msala mastaa Yanga, kiungo ataka Sure Boy apunguziwe majukumu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Azam dhidi ya Yanga, mchezo utakaopigwa Azam Complex Chamazi. Lakini pia gazeti hili limeandika Man United versus Leicester City ni EPL leo Jumamosi saa 1:30 usiku Old Trafford. Mwanaspoti limeandika ratiba hapa ya michezo mbalimbali katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti Champion Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni beki Simba apiga simu Yanga aomba mkataba, ni yule mkali wa mipira ya vichwa anakaba balaa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pablo aimaliza US Gendarmerie usiku mnene, awatuliza mzuka mastaa Simba Sports Club, wapa majukumu maalum mastreka viungo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika wezi wamliza striker Yanga, Yanga yataja wapya itakaowasajili. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam FC jiandaeni, nyota wawili waipa kiburi Yanga Sports Club. Lakini pia gazeti Champion lenyewe limeweka ratiba hapa ni Liverpool versus Watford Jumamosi saa 8:30 mchana. Lakini pia Man United versus Leicester City ni Jumamosi saa 1:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jina langu ni Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo.